Nindi safi. Safi. Nasikia sauti za wanaume tu, wanawake sisikii. Tunaanza na watoto wanafunzi wa kike. Nindi safi. Safi. Haya, wanafunzi wa kiume. Nindi safi. Safi. Haya, wote sasa. Nindi safi. Safi.
Karibu sana mtazamaji wa Uhondo Online TV ili uweze kupata habari mbalimbali. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Wanafunzi wa shule ya sekondari Mount Livingstone iliyopo wilayani Ludewa mkoani Njombe wameiomba serikali kupitia mbunge wao Joseph Kamonga kuwajengea bweni la wavulana pamoja na kukarabati bweni la wasichana kwa kuwa tatizo hilo limepelekea wanafunzi kuishi mitaani. Hayo wameyasema baada ya mbunge huyo kutembelea shuleni hapo na kuongeza kuwa pamoja na tatizo hilo la mabweni, pia wanaomba kupikiwa chakula shuleni, kwani kwa sasa kila mwanafunzi anajitegemea kwa chakula kwa kujipikia, kitu ambacho husababisha wizi mitaani pindi chakula kinapoisha.
Wanafunzi wengi wa kike tunakaa mitaani sababu bweni halitoshi na pia ni chakavu. Jiko letu tunapopikia chakula cha shuleni ni chakavu sana, lina mashimo, halina mlango. Vyoo vyetu havina vifaa vya usafi.
Changamoto ya kwanza, shule hii haina bweni la wavulana.
Ndio.
Hivyo imetokana wavulana wengi kupanga mitaani na matukio mengi sana ya wizi yanatokea. Pili, shule hii nilitamani sana tuwe tunapata chakula hapa hapa cha mchana na cha jioni. Hiyo ni changamoto ya pili. Wanafunzi wanawaga wanatembea kila Jumamosi, tunaenda nyumbani, nyumbani ni mbali kwa mguu, alafu tunaenda kubeba chakula kila wiki, tunarudi hapa. Utakuta muda mwingine unaenda nyumbani, unarudi hapa hakuna chochote. Mwanafunzi anakaa nyumbani hana chakula, hana nini, ndio matokeo yake wizi unatokea mitaani. Na changamoto ya pili, ya tatu, bweni la wasichana.
Ndio.
Tuna bweni pale, lakini lile bweni ni chakavu na pili halitoshi kubeba wanafunzi wote katika shule hii wasichana. Bila ya wavulana pamoja na wasichana, na jezi pia hatuna. Hivyo inaonekana kukwamisha michezo hapa shuleni.
Aidha, kwa upande wa mbunge huyu amesema amezipokea changamoto zote na huku akiwahamasisha kusoma kwa bidii sambamba na kutoa motisha ya kununua kila division 1 zitakapopatikana shuleni hapo.
Kuhusiana na vifaa vya michezo, nitawaletea jezi ya wanaume na jezi za wanawake, mpira wa wanaume na mpira wa wanawake. Sawa jamani? Kwa sababu mkifanya michezo na akili inachemka vizuri. Kwanza mnakuwa na afya njema, mnakuwa imara na akili darasani inafanya kazi vizuri. Kwa hiyo hiyo nitaleta mpira wa netball na football. Hizo changamoto nyingine zote nimezichukua na kwenda kuzifanyia kazi, kwa sababu muda huu inabidi niongee pia na wazazi hapo, alafu tuende tukayafanyie kazi. Hili swala la hostel, umeongea hoja nzito sana na ya muhimu. Changamoto hii ya mabweni hasa kwa watoto wa kike kukaa mtaani inaleta shida kidogo. Bahati nzuri tuna mwenyekiti wa halmashauri hapa. Awamu hii tutajitahidi sana, kwa sababu naona hii shule haina changamoto ya madarasa. Kuna changamoto ya maabara na bweni la wanaume hakuna kabisa, si ndio? Mnakaa mtaani. Kwa hiyo ukiona ugali hamna kule unaenda mtaani kukata mikungu ya watu. Msifanye hivyo jamani. Kwa hiyo tutajitahidi kushughulikia hilo. Kwa hiyo niwashukuru sana, niwatakie masomo mema na niwaahidi kwamba nitakuja tena hapa. Niahidi kwamba mtatokomeza division 0 na division 4. Kwa wale watakayepata division 1, shule hapa lazima division 1 moja 200,000 itakuja kwenye shule. Ukiamua kuwapikia watoto siku hiyo nani msosi mzuri mzuri sawa. Division 1 moja 200,000 kwenye shule na 50,000 kwa mwalimu wa somo. Kazi kwenu. Sawa jamani?
Wangapi watapata division 1? Nyinyi ndio kidato cha 4. Kwa hiyo 1 moja shilingi ngapi? 1 moja shilingi ngapi? Mwalimu anapata nini? Sasa ile 200,000 walimu wakisema tumgawie na aliyetuletea hii watawatafuta. Lakini mimi nitaleta kwenye shule. Kwa hiyo 1 zikiwa 10 shilingi ngapi? Milioni? Haya, mimi nitatoa kwenye mshahara wangu. Nitaleta hapa.
Waisi Mgina ni mwenyekiti wa halmashauri hiyo pamoja na katibu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya hiyo Bakari Mfaume, ambao nao waliambatana na mbunge huyo na walikuwa na haya ya kusema.
Lakini mimi niseme maneno mafupi tu, tumekuja kuwaona na kuwasalimia na kuwapa moyo kwamba mkazane kusoma. Elimu ndio ufunguo wa nini? Wa maisha. Mkumbuke kwamba wazazi wenu huko nyumbani wanapata shida, wanahangaika kuwatafutia nini? Ada. Nyinyi mpo hapa lakini wazazi wenu huko wanapata shida. Kwa hiyo kila mmoja akiwa hapa akumbuke ameletwa kufanya nini. Akumbuke kule nyumbani amekuacheje. Usisahau nyumbani, kwa sababu mwisho wa siku utatoka hapa utarudi nyumbani. Ukirudi nyumbani ili mzazi wako afarijike, aone umerudi umefanyeje, umefaulu. Anapata hata nguvu za kutafuta nini? Ada. Sawa watoto? Ila ukirudi umepata mayai, unamfanya mzazi wako hata awe kichaa. Sawa? Kwa hiyo mlijue hilo, mkikaa mjue kwamba mzazi wangu anateseka kule, anakula sijui miogo, chukuchuku ili mimi nisome shule. Kwa hiyo mkazane kusoma.
Serikali yenu ya Chama cha Mapinduzi inawapenda. Katika sera yake kwenye education policy, Chama cha Mapinduzi kimesema, kimeelekeza kwamba ni haki ya kila Mtanzania kupata elimu, tena elimu bure. Tunaposema elimu bure, Chama cha Mapinduzi kinahitaji kila mzazi mwenye mtoto bila kujali hali yake na uwezo wake wa kimapato, mtoto wake aende shule akapate elimu. Na ndiyo maana Chama cha Mapinduzi kupitia serikali yake tumeelekeza kwamba mzazi yoyote anayempeleka mtoto wake shule asipewe complication zozote zitakazomfanya mtoto yule asipate haki yake ya elimu. Afisa elimu kata, tuna michango ambayo wazazi wamekubaliana, tuna michango ambayo tumeamua katika vikao vyetu mbalimbali kwa ajili ya kusaidia maendeleo ya shule au ya kusaidia miundombinu ya shule. Michango hii tunayoikubaliana, tunakubaliana sisi wazazi na haiwahusu hawa watoto. Hawa watoto wanahusika na kusoma. Kwa hiyo kama mzazi atakuwa ana mambo ambayo yamemfanya ashindwe kutekeleza yale ambayo mmekubaliana, mathalan tumekubaliana kutoa mchango wa chakula, au tuna mchango wa madawati, au tuna mchango wa kujenga madarasa ambao sisi wananchi tumekubaliana. Mzazi yule anaposhindwa, kamati ya shule na mamlaka ya serikali ya kijiji kwenye lile eneo ishughulike na mzazi, isije ikashughulika na mtoto ikamfanya mtoto huyu akose haki yake ya kupata elimu.
Endelea kufuatilia Uhondo Online TV kwa taarifa mbalimbali. Usiache kusubscribe, like, comment na kushare.